Athani, adabu ya pili yasema idha aradta ad-dukhula ala ahadin, unapotaka kuingia kwa mtu yoyote nyumbani kwake, yani fasta'dhin, bas omba ruhusa. Omba ruhusa kabla ya kuingia, unapotaka kuingia. Amebainisha mahali pa kuomba ruhusa ni kabla ya kuingia. Waqifan an yamini albabi au yasari, hali ya kuwa ni mwenye kusimama upande wa kuliani mwa mlango au kushotoni kwake. Usimame upande ili usije ukaona ndani, kwa sababu kuomba ruhusa kumewekwa kubisha hodi ili mtu asije akaona aibu za watu na ipatikane stara. Fa in adhina laka, akikuruhusu, dakhalta, utaingia. Wa in qila laka irji', akikwambia rudi, farji, rudi. Qur'an inasema hivyo. Wala watu wasingepata tabu ya kudanganya, sio? Mwambie baba yupo, mwambie wala sipata tabu ya kudanganya. Lao ingelikuwa watu wamekubali dini, mtu akamwambia mzee yupo, lakini anasema sasa amepumzika, basi wala sio kosa. Sasa watu wanadharau, wakianza kupata, zamani tulikuwa tunaungua jua pamoja, maneno mengi tuzungumza, Lakini mtu kwani mtu akikwambia bana nipo lakini nina mgeni tutaonana baadaye, dakika 5, hapana, wewe njoo baadaye. Isipokuwa kwa sababu ya kuna neno nyo watu wa kimiji, watu wana muhali, maana hapo mtu atakasirika, siji tena nyumbani kwako, yeye mbona rafiki yake mali kuliko mimi, yatakuja maneno lakini mkiambiwa rudi rudi. Qur'ani yasema hivi. Kwa hiyo kwanza kuna masala ya kuomba ruhusa kuingia kwa mtu mahali palipokuwa hapajafunguliwa daima, kwa sababu sehemu kama za maduka, sokoni, hubishi hodi. Sehemu za kukata tiketi hizo zote hakuna mambo ya hodi, na kuna sehemu nyingine zimefunguliwa mlango wake, lakini zile sehemu ambazo zimewekwa stara hizo ndio ambazo utabisha hodi mtu. Lakini maofisini huko, kwa sababu wao wamekaa kuhudumia watu muda wote, wataka watu waje. Kwa hiyo mtu akifika anaingia, na mara nyingine wanaweza kuna ofisi nyingine hapo kuna kioo mpaka ndani waone mmoja anafanya ofisi, kwa maana hakuna neno, wao wako tayari kuwahudumia raia. Tumeelewana? Au mkwenda kwenye basi utaka kupanda wabisha hodi, mwambie konda hodi, hapana, waona kusubiri wewe uingie. Lakini kuna sehemu za majumba ya watu imewekwa suala la mtu kubisha hodi. Kadhalika Qur'ani pia imelitaja jambo hilo. Masala haya katika kile kitabu Adabu za kutumia simu, Sheikh Bakari Abu Zaidi rahimahullahu ta'ala ameyataja vizuri sana akizitumia zile ayati kwenye surati An-Nur na masala ya simu namna alivyoeleza. Ametaja vizuri jambo ambalo risala ndogo lakini muhimu mtu kujua, hasa katika matumizi ya simu tulionayo. Nayo kitabu Adabu al-Hatif, risala iko, ameyataja haya masala kaya. Kwa hiyo kadhalika kuna masala ya kusimama kulia au kushoto, kwa sababu usije ukachungulia, wala haifai mtu kubisha hodi ukachungulia kwenye mipasuko ya mlango, haitakikani mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo mpaka akupe idhini ya kuruhusu, na kuruhusu ruhusa inategemea watu maneno mbalimbali wanatumia. Karibu, inawezekana mtu ile karibu maana yake ingia, lakini inawezekana karibu maana yake yeye ameshakuitikia, tulie hivyo hivyo, kwa pita ndani, ingia, hiyo nyingine sasa. Lakini karibu maana yake amekuitikia, ameshakusikia. Sio karibu ushatia mkono, subiri kwanza. Karibu kwamba yeye amekuitikia, amejua kwamba yupo, alafu ingia, hiyo nyingine. Kitegemea watu wanatumia ipi katika maeneo hayo. Inawezekana mtu mwingine akisema hiyo karibu, ingia, maana yake pita ndani. Kwa hiyo pia kujua hurufu za watu, maneno wanayotumia kwenye kukaribishia watu wanatumia yapi. Tumeelewana? Kadhalika unapoambiwa rudi, kwa maana kama hakukupa idhini Akikwambia nisubiri, akikwambia basi njoo au nisubiri baada ya dakika 20. Wanasema utaratibu huu alikuwa nao Sheikh Al-Albani rahimahullah, akikwambia nisubiri dakika 5, dakika 5 ndio atakayotoka kupokea, au nisubiri dakika 15, hiyo dakika itakayofika, kwa sababu katika kutekeleza wakati ndio atakayotoka kupokea, kama amekwambia usubiri. Kwa hiyo ukiambiwa rudi, Qur'an inasema hivyo, in qila lakum irji'u, na mkiambiwa rudini, farji'u huwa azka lakum, Qur'an inasema hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye atarudi huku amesononeka au anatoa majibu ya kejeli au amekasirika, amefanya kosa kisheria, amefanya kosa, sababu Qur'ani, Uislamu umemruhusu huyu mtu kukuambia neno kama hilo kwa udhuru alionao. Wewe ulikuwa unatakiwa ukubali ule udhuru, ile neno alilokuambia lipokee, kwa sababu Uislamu umemruhusu hivyo. Kadhalika pia kuna sura nyingine inatajwa, inawezekana ukabisha hodi usiitikiwe. Sasa baadhi ya watu, sisi tunawasikia huko ndani kama kuna watu, mbona wako kimya? Ukabisha mara ya pili, watu wana shughuli zao pia, sio lazima wakuitikie, wana shughuli zao watu. Uko na ngoja uone dirishani, si nasikia kama sauti ndani za watoto wacheza, uone vile jeuri, uone dirishani, hodi huyu mwenyewe. Hakuna nidhamu kama hii, hakuna nidhamu kama hii. Kadhalika weka nidhamu katika nyumba yako, asije mtu kuita madirishani, kufanya kadha, kuwa na adabu, mtu aje mlangoni aruhusiwe au wanyamaze kimya. Ukibisha mara tatu rudi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivyo.